Wa kuanzisha duka kubwa la jumla awe wakala mkubwa. Okay? Ni nani? Hana mtaji mkubwa wa kutafuta sehemu nzuri ya kuuza kwa rejareja ambayo gharama yake ya renti ni kubwa zaidi. Mnipata? Huyu ni nani? Huyu ni mama wa nyumbani ambaye anapenda kukaa na watoto wake, lakini pia anataka kufanya biashara. Hawezi kuondoka kwa sababu ana mambo mengi. Mnipata? Huyu ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi masaa 12 mpaka 8, hana muda wa usimamizi wa biashara. Amerahisishiwa, anaweza akawa mfanyabiashara bila kufanya hivyo vyote. Ndio maana mfumo huu wa biashara unampa nafasi mtu yoyote bila kujali elimu alionayo, bila kujali confidence yake, bila kujali connection alizonazo, anapewa haki sasa ya kufanya biashara na kuwa msambazaji. Ndio maana watu kama vile mimi ambao tu wameishia tu form 6 hapo tumeweza kuwa kwenye hii biashara na tunafanya, kwa sababu ni mfumo wa kawaida, mtu yote anaweza akafanya hii biashara. Hem, jipigie makofi kwa wewe kuwepo hapa, kwa sababu una nafasi. Umenipata? Kwenye huku duniani, ili uweze kufanikiwa kiuchumi sometimes inabidi uwe msanii maarufu. Kuna magari ambayo ukiona tu gari fulani unajua hili gari anaendeshaga mtu ambaye anayecheza mpira. Si ndio hivyo au? Au mtu ambaye ana kipaji cha kuimba. Si ndio hivyo au? Au mtu ambaye amesoma sana amepata connection serikalini. Si ndio hivyo au? Kwa hiyo ukweli ni kwamba kwa sababu mifumo ya biashara na mifumo ya system ilivyo ni migumu sana, inawa exclude watu wengine, wanashindwa kuingia katika mifumo ya biashara. Ingawa wana fight kweli, wanajituma, lakini hawaingii. Mfumo huu wa biashara unampa nafasi mtu yoyote. Sasa hem tuwapigie makofi hawa watu. Okay? Ehe. Sasa kwa sababu wako wengi, nikisema nimpe zawadi mmoja atajisikia vibaya kweli yani. He, kwa sababu ni wako wengi, walikuwa ni wengi kweli hapa. Mnaruhusu niwape hawa hawa? Kama mnaruhusu piga kofi moja kama mnaruhusu. Na wale watu walioitwa hapa mbele, hem ndio wapige kofi kama kweli. Kama unaona roho yako ni ya hivi unasema tusiwape hawa zawadi, mkaa kimya. Wale niliowaita hapa mbele mwapige kofi moja tuone. Kweli wamekubali. Basi itabidi mimi nimpatie huyu jamaa, nimpatie ka zawadi naye. Alafu dada hiyo leo inyanyue unaondoka nayo, unajua hiyo. Ehe. Hiyo inaenda kukusaidia kwenye ngozi yako. Tena vizuri kabisa, tena inakufaa kwa sababu hiyo ngozi yako hiyo hapo tunaenda kuitengeneza. Umenipata point yangu? Haya, tuwapigeni makofi ya wale waliobaki mpaka mwisho jamani. Okay. Tuwapigeni makofi jamani. Pigeni makofi. Haya, hii hapa. Hebu inuse basi. Inanukia vizuri kweli? Sana eh? Hebu pigeni makofi jamani. Haya. Mzee baba umetisha sana. Mmenipata jamani eh? Haya, asanteni sana. Kwa hiyo maana yake huu mfumo wa biashara ni mfumo wa biashara ambao sasa ndio sisi ambao tunaufanya. Okay? Ukishaelewa usambazaji utaelewa. Changamoto kubwa katika huu mfumo wa biashara, watu wengi wanashindwa kuchagua kampuni sahihi kwa sababu kuna kampuni nyingi sana. Okay, ambazo zipo hivi. Lengo moja tunataka nikufundishe leo, ukawe ambassador kule nje, ukaelewa kwamba huu mfumo wa biashara wa usambazaji, hakuna mawakala. Mtu ambaye ni msambazaji yeye ndio anapewa nafasi ya kuwaita watu wengine ni wasambazaji. Ah, kumbe ni biashara. Kawaida mifumo mingine ya biashara, watu wanatangaza kwenye TV na redio pale, unaona matangazo, makampuni yanakuja na watu wamewaajiri, kazi yao ni kwenda kutafuta wateja. Kwenye huu mfumo mtu wa kawaida, mimi na wewe tunapewa haki ya kufanya hivyo. Hem, piga makofi kwa sababu humu ndani leo umeelewa. Sasa twende nikuonyeshe sasa. Watu wengi wanakosea kuchagua kampuni sahihi. Ukitaka kuchagua kampuni sahihi, kitu cha kwanza, kampuni yako inatakiwa ina bidhaa au huduma. Andika hiyo hapo. Najua mwanzo kuna kampuni nyingi sana za aina hiyo, usiingie kwenye upato basi. Umenipata? Usiwe muhanga basi. Na kama umeshaingia kwenye upato basi tukucheke tu humu ndani kwa sababu una maarifa. Kitu cha kwanza, kampuni inatakiwa ina bidhaa au huduma, sawa? Kukiwa hakuna bidhaa au huduma, maana yake kampuni hiyo sio sahihi kwako, ni upato. Ili uweze kufanikiwa katika biashara yote lazima uwauzie watu kitu ambacho kinaitwa bidhaa. Na kuna watu wanaitwa wateja. Wateja wenyewe hawana shida ya kufanya biashara. Wenyewe wanataka watumie tu bidhaa waondoke. Na kwenye kila biashara unayojua wewe kuna hao watu ambao sio lazima wafungue duka ili waweze kununua bidhaa. Sio hivyo au? Okay. Kwa hiyo kampuni sahihi za hivi lazima iwe na bidhaa au huduma. Hicho kitu cha kwanza. Sawa jamani eh? Swala la pili unatakiwa ujiulize. Je, pesa nyingi zinapatikana wapi? Swala la pili. Sawa? Kwa kujoin watu pekee au kwa mauzo ya bidhaa? Pesa nyingi zinapatikana wapi? Unatakiwa ujibu hilo swali. Kwa sababu mfumo wetu wa biashara unampa mtu ya kuwashirikisha watu wengine ambao nao watajiunga katika timu yake na mwenyewe atasambaza bidhaa. Kama vile mwemezo, kama vile sema, kama vile, kama vile sema, rudia tena, kama vile, kama vile M-Pesa inavyoenda kutafuta mawakala inawajoin katika mfumo wake ili waweze kusambaza huduma au bidhaa. Si ndio hivyo au? M-Pesa ikiwa join mawakala wengi ambao hawawezi kufanya transaction hata moja, maana yake inapata hasara, ingize hela. Si ndio hivyo au? Na katika mfumo huu wa biashara mtu wa kawaida anapewa nafasi ya kumjoin mtu mwingine awe wakala katika mfumo wake. Kwa hiyo swali la kujiuliza ni kwamba hivi, pesa nyingi zinapatikana wapi? Kama pesa nyingi zinapatikana tu unapojoin watu, maana yake wewe umejiunga kwenye upato. Kama vile M-Pesa hawaingizi pesa nyingi kwa sababu mtu kanunua float kubwa. Wanaingiza hela nyingi kwa sababu mtu anafanya transaction. Si ndio hivyo? Of course.
Bonus ya M-Pesa unaipata ukifanya transaction nyingi. Sio ukijoinishwa na float ya milioni 10. Umekaa nayo pale float ya milioni 10 umetulia, huna mteja hata mmoja. Vipi? M-Pesa wanatoboa hapo? Hawatoboi, inakufa. Kwenye hizi biashara mara nyingi mtu anakuwa ni mjinga kiasi kwamba hajui kwamba yupo kwenye biashara ambayo anatakiwa ahudumie watu ambao wanaitwa wateja. Kwa hiyo anajikuta anaingia kwenye kampuni ambayo ameingiza tu hela pale, hapo sema mimi kule nimeibiwa. Ah, wewe ni mjinga. Biashara yoyote inatakiwa iwe na wateja. Lakini vile vile biashara yoyote watu hawajiungagi tu. Watu wanatakiwa wakijiunga wauze bidhaa huduma. Kwa hiyo pesa nyingi ukizipata kwenye kuunganisha watu peke yake umefeli, ile ni upatu. Haya, tumsikitikie mtu ainayo, tusikitike. Afu sema hivi, mimi sio mjinga, nimejua. Nimejua, tusikitike, usikitike. Na mara nyingi sasa watu wengi wanavutiwa sana na upatu kwa sababu watu wengi wanapenda hela za haraka kesho asubuhi bila kufanya chochote. Halo. Haya, mwambie hivi, mahali pekee ambapo hutofanya chochote ni kaburini, mwambie mwenzako. Rudia tena basi. Kwa nyinyi ambao mmechoka sana, maisha yamewapiga sana, umechoka, na kushauri subiri ufe, utakaa kaburini, utaishi kaburini miaka mingi zaidi kuliko miaka ambayo upo hai. Si ndio hivyo jamani hao? Utakuwa umelala, umelala, unalala usingizi, afu hata ugeuki umelala yani miaka kama umeishi kuna watu humu maximum utaishi miaka 150 au 200 tufanye. Si ndio hivyo? Ila unaweza kukaa kaburini miaka 300. Hebu angalia huyo mvivu jirani yako, mwambie wewe kaka, mwambie kaka au dada. Hebu chakalika wewe, utaishi sana kaburini kushinda duniani. Mmegundua eh? Wewe unakaa sana kaburini. Jamani, acha kupumzika. Unalala wapi? Utalala wewe. Watu watakulilia, utalala, watakusahau, utakuwa umelala yani. Watu wamelala. Mimi babu yangu kalala huko. Umenipata zamani. Babu wa babu yangu amelala huko. Umenipata? Wewe ukiwa duniani ukiwa hai ni muda wa kupigana na kufight. Utapumzika ukifa. So umenipata point yangu eh? Na wale ambao tutaenda peponi kule tunaimba tu, tunacheza na muziki. Sio hivyo au? Tuko tu hapa tunakula tu muziki. Tunacheza tu, tunacheza tu, tuko tunacheza sasa maana yake tunapumzika sana au? Haya, hiyo ilikuwa nataka. Kwa hiyo point hapa hivi. Pesa nyingi ndio zipatikane kwenye mauzo ya nini jamani? Ya bidhaa. Swali jingine ya kujiuliza ni hili hapa, ambayo ni la msingi sana. Ikitokea kwenye timu yangu hajiungi mtu yoyote, naweza nikaendelea kuingiza pesa? Swali zuri. Ikitokea kwenye timu yangu hamna anayejiunga, naweza nikaingiza pesa? Nataka nikupe mfano mzuri. Sema ikitokea kwenye timu yangu hakuna anayeingiza pesa, hakuna anayejiunga, naweza nikaendelea kuingiza pesa? Swali zuri hilo jamani, kwa sababu kwenye dunia sasa hivi ambayo ni ya fast, ya watu ambao wako fast, wanataka kuingiza hela kesho asubuhi, wako tayari kuingia kwenye chochote ili waingize tu hela. Hawataki kufanya chochote, hawataki kufikiria. Akili zao wanazichukuaga wanaziweka pembeni, alafu wanaingia tu hivyo hivyo. Alafu sasa baadaye hilo ni tatizo. Maana hivi, natoa mfano. Mwambie mwenzako mfano. Sema mfano. Chukulia mfano leo M-Pesa wamesitisha kujoin wakala yoyote. Wakaendelea kufanya transaction watu na kuuza tu muda wa maongezi au nini. Vipi M-Pesa itaendelea kuingiza pesa? Swali tricky hilo. Nikuulize swali, M-Pesa wanaingiza hela nyingi kwa kujoin mawakala wengi au wale mawakala wanaofanya transaction kubwa? Good. Kwa hiyo mawakala wakiendelea kufanya transaction tu bila kujoin wakala mwingine yoyote, M-Pesa inaingiza hela? Umeelewa eh? Sema nimeelewa. Kwa hiyo kumbe pesa zipo kwenye transaction. Maana hivi, mimi kwa mfano na mtandao nimejenga tangu mwaka 2017. Okay? Mtandao timu yangu niliyojenga kwa sababu tunauza bidhaa za afya za bawasiri, tezi dume, nguvu za kiume, uzazi. Watu wangu hata wasipojoin watu kwenye timu zao watawauzia watu wagonjwa ni wengi sana. Kwenye timu yangu mimi nina watu ambao wanauza bidhaa wanajisikia vizuri wanafurahia. Hicho sio kitu kipya kwa sababu biashara nyingine zote hapa watu wanauza bidhaa. Sio hivyo? Of course. Hilo ni swali la muhimu sana. Swali la tatu la kujiuliza. La nne au la tatu hilo? La tatu eh? Haya, swali la tatu. Wamiliki wa kampuni wako wapi? Historia zao zikoje? Halo. Swali la msingi hilo. Usipojiuliza hilo swali maana yake itatokea utajiunga kwenye kampuni ambayo sio sahihi. Na hizi biashara zitakuja na zitaendelea kuja, utaendelea kuzipinga. Nawaambiaga hivi watu, mfumo wa biashara network marketing inafanana kabisa na mimba ya mtoto wa jirani yako. Sema mimba ya mtoto wa jirani yako. Rudia tena, mimba ya mtoto wa jirani yako. Maana yake ikiwa kwa mtoto wa jirani yako, ni malaya. Ikija kwako ndio unagundua kwamba kumbe watoto huwa wanapataga mimba kabla hawajaolewa. Unakuwa mpole tena yule mzazi mnoko. Wewe wazazi wanoko wale, malaya kimya, unakaa tu mzazi amekaa kimya tu. Vipi ndugu shosi wangu? Na mimi unajua wa mama wale ambao malaya, malaya baadaye kimya hamna tena kitu hicho. Umetulia pale.
Maanake hivi, aidha ujielimishe, ujue mfumo unaofanya kazi, au endelea kuupinga na kuchukia, afu siku moja mwanao ambaye amegraduate akiwa hana kazi atakuja na hiyo biashara nyumbani kwako, utashindwa kumprotect. Kwa sababu basi kama hana kazi sasa, haya mpe kitu sasa afanye sasa. Yeye yupo katika karne ya 21, mifumo ya biashara imebadilika. Unataka umweke kwenye dunia gani? Dunia imebadilika sasa hivi. Mtu sio lazima aanzishe duka. Sio lazima aanzishe kampuni, anaweza kaanzisha biashara, akaanza biashara network marketing akaingiza hela. Wapo watu. Sasa ukiendelea kupinga, dunia inabadilika. Ni mbaya upato, mbona hazifungiwi sasa? Serikali haina akili. Maana yake wewe ndio una matatizo sana, umemiss kitu information. Ndio maana nakupa taarifa leo ujue, andika chini hizo point. Wamiliki wa kampuni wanajulikana. Wakijulikana maana yake una advantage, unatakiwa uulize. Kwa sababu mfumo huu wa biashara ni usambazaji wa bidhaa. Unapojiunga kwenye kampuni yote unatakiwa ujue hizo details. Ukifahamu hizo details itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu kampuni sasa hivi zinahama kutoka kwenye usambazaji wa kawaida wa maduka zinaenda kwenye usambazaji wa performance. Zinawapa watu nafasi wafanye wenyewe kwa sababu ni cheap kwenye kusambaza bidhaa zake. Mmeona hapa mawakala wanaingiza hela nyingi, lakini wanatumia gharama kubwa. TV, radio zinatumia gharama kubwa, kampuni zinatumia gharama kubwa kujitangaza sana. Katika mfumo huu kampuni nyingi hazitumii gharama kubwa, zinawapa nafasi watu wengine wa wajasiriamali. Mjipigie makofi kwa kuwepo hapa leo. Haya, tunaenda kwenye session fupi sana ya mapumziko kama dakika 2 hivi. Hii na yenyewe inatoa zawadi. Okay? Jitahidi sasa uhame.